OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Labda ni mtu tu labda ameanzisha kampuni yake kwa ajili ya kutaka kuanza mchakato wa kufanya biashara ya magadi, lakini hakuna leseni yoyote ya madini ambayo inatolewa Lake Natron. Unajua ile ni Ramsar site na ilishakuwa block hiyo, hata mtu akiomba leseni hapo hawezi kupata. Kampuni ambayo imepata tenda kubwa ni ile ya nani NDC, ndio wamepata kibali ya kumewapa leseni ya kuchimba magadi yanayopatikana kwenye ziwa Engaruka. Hakuna, sijajua nani huyo ameanzisha tena huo mchakato wa mgodi wa eneo ambalo yani ilishapigwa marufuku na jumuiya ya kimataifa, lakini Natron haiwezi kuguswa. Kwa hiyo nadhani sio kwamba kuna mtu anafanya biashara ya magari ameanzisha kampuni watu wakadhani anaenda kujenga kiwanda huko. Maana
Tumeongea naye mwenyewe anasema kwamba ndo anaenda kutengeneza nani.
kuna ile local trade. Tumeongea naye ndio
Tumeongea naye yeye anasema kwamba ndo yuko kwenye process za kuhakikisha kwamba anapata vibali kwa ajili ya kuweka kusimika mashine pale na ujenzi wa kiwanda kwa ajili ya kuchimba kuchuja magadi yaliyoko chini ya ziwa Natron.
Wizara ya Viwanda na Biashara ndio wanahusika na viwanda, lakini wenye haki madini ni sisi, na hawezi kutoa magadi bila leseni ya Wizara ya Madini, na sisi hatujampa mtu yeyote leseni hizo.
Bado tuko katika nyakati za mwanzoni,
Kwa bado hamjajua mtaanza lini.
Hatujapata bado vielelezo vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kuanza mradi kwa katika process
Okay, hizo process mnazifanya kwa serikali ama kwa watu kwa Kwa hiyo bado hamjajua mtaanza lini, mtajiri watu wangapi?
kwa serikali. Kwa ajili ni project inajulikana na plani yake ni watu wangapi, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kudisclose vitu vyote kwa sasa hivi, lakini kwa ajira itakuwa ni ya watu wengi
Wanavijiji wa pale wanaohusika na mradi wanasemaje wao?
wako wanapendelea mradi sana uwepo, fanya mazungumzo nao na kila kitu.